Kupita kiasi si rafiki yako, bali ni adui. Hata yule ambaye ni kutusi ako afadhali. Kama ikutusi utakuwa chonjo, lakini anayekusifu mpaka unajiona wewe ndiye umefikia, na kuambia huyo mtu anakumaliza. Amen. Sasa tukiendelea utaona kwamba watu ambao ni muhimu katika maisha, watu ambao ni muhimu katika maisha ni wewe mwenyewe. Sema mimi mwenyewe ndio niko muhimu kwa maisha, kwa sababu wewe unachosema kukuhusu na familia yako ndio kitakuja kufanyika. Unapoamka asubuhi ukisema mimi nitakufa, ukisema hii boma nitawacha, ukisema nguo hii sitafua, ukisema hii boma sitaki, ukisema hii ugonjwa wangu umekataa kupona, yaani unasema ndio itakuwa. Kama unaamini hutapona, hata nikuletea dawa, hata nikuombea hutapona, lazima useme kwamba nitapona kwa jina la Yesu. Wewe mwenyewe utamke mambo mazuri. Kuna watu wengi wanajilaani hapa wanapoamka, badala ya kusema mazuri na kujibariki na kubariki mji wake, anangojea bishop aje hapa kubariki. Mimi nakuja tu kusimama kwa maneno unasema kila wakati. Kama wewe mwenyewe hujui kujibariki, anafikiri nitakubariki, hakuna. Baraka zangu zitaenda nywe, na wewe na mambo yako ya laana yataendelea. Kwa hivyo siku ya leo ni siku muhimu, haitarudi, na ni kama husikii tena sitarudia. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama jana hukufanya jambo jana, nataka kuomba urudi jana ufanye. Utaweza? Si jana ilisha. Kama hukupika chakula jana, unaweza kupika chakula leo ulazimishe kirudi jana? Kwa hivyo leo ni leo. Sasa mzee Obonyo, leo ni siku yako na hakuna siku nyingine itakuja. Na maneno ambayo nataka kusema hapa ni kuhusu mji huu, mji ambao labda umeudharau, mji ambao labda umekuwa ukifikiria hauna baraka, mji ambao ulikuwa unafikiria Mungu hakutambui ukiwa hapa, lakini sasa Mungu ameutambua mji huu na amekutambua. Lazima ukae mtu tofauti, kwa sababu kuanzia leo kuna safari mpya. Bwana asifiwe. Tunaanza safari mpya. Na wewe ambao uko hapa, usifikiri umekuja tu hapa kuona mambo ya Obonyo na mke wake. Umekuja pia kujifunza ili uchukue mawili matatu ya kusaidia kwa safari yako. Sasa ninapokuja hapa tunasema kwamba unapozungumza maneno kuna maswali matatu nafaa ujiulize. Swali la kwanza, maneno ninazungumza ni ukweli? Sema, maneno ninazungumza ni ukweli. Rudia.
Maneno nazungumza ni kweli.
Nani atakupa anza, ni uongo au ni kweli? Ni wewe au mtu mwingine? Wewe mwenyewe. Ukijiuliza ni ukweli, wewe mwenyewe utasema ni ukweli au ni uongo. Basi sasa kuanzia hapo utaendelea. Swali namba 2 ambayo inafaa ujiulize, is it necessary? Yaani mambo nataka kutamka haya ni is necessary kwa Kiswahili nini?
Ni lazima.
Ni muhimu, ni ya lazima niseme vile ninasema. Jiulize, maneno ninasema ni ya muhimu, jiulize hivyo.
Maneno nasema ni muhimu.
Utapata ansa. Kama ansa ni ya muhimu, tena mwenyewe utasema ndio ni ya muhimu. Kama si ya muhimu, tena usema hii maneno si ya muhimu, hakuna haja. Bwana asifiwe. Swali la kwanza ilikuwa maneno nasema ni ya ukweli. Rudieni, maneno nasema ni ya ukweli.
Maneno nasema ni ya ukweli.
Maneno nasema ni muhimu.
Maneno nasema ni muhimu.
Simjipigie makofi. Hiyo ni kabla maneno ambayo unataka kutamka, kabla hujaweka kwa ulimi, kwa sababu yako kwa moyo kwanza, na inataka utoe kwa moyo ulete kwa ulimi watu wasikie. Ujiulize maswali mawili, ni ukweli na ni lazima niyaseme, yana umuhimu, kwa sababu bila unavyotoa maneno yatakurudia. Yale unatoa nje yatakurudia, yale unapanda ndiyo utavuna.